Baba mwenye nyumba, mwenye kauli.
Sawa, Uchebe, Yanga mlikuwa mnamhitaji Elie Mpanzu Kibisala?
Hatujawahi.
Eh?
Hatujawahi.
Hamjawahi kumhitaji Elie?
Yanga tukihitaji mchezaji atakuja kucheza Yanga. Yanga kama hatuhitaji mchezaji haji kucheza Yanga. Umenielewa? Wewe niambie mchezaji gani Yanga tumemhitaji ajecheza Yanga? Yupi?
Simlianikiza kwamba Elie Mpanzu hana mapenzi na Simba tena, ameongeza kandarasi mpya kule.
Sikiliza.
Eh.
Yaani sisi tuna mbinu nyingi. Umenielewa? Ndio maana hata Simba sasa hivi wanajifunza propaganda. Namna ya kutengeneza na sisi Yanga tuingie kwenye mfumo wao. Uzuri sisi tumesoma Cuba. Hatufikii. Ndio maana kipindi kile tulikuwa tuna shida na Mohamed Hussein Shabalala, admini wa group. Sasa namna kumchukua yule admini, tusingesema jamani tunahitaji admini huyo aje post material huku, wangestuka, sio? Admini aheshimiwe, admini apepewe, admini alindwe. Wangemlinda vipi? Sisi tukaingia tukatumia dirishani, tukaambia tunapita dirishani, tunapita dirishani kuja kushambulia nyumba yako. Wakawa wanahangaika na dirisha, sisi tukapita mlangoni tukachukua tunachohitaji, kipo huko. Kwa sisi tulikuwa tuhitaji Elie Mpanzu.
Mlikuwa mumhitaji?
Hatumuhitaji hata robo. Hata robo.
Kwa hiyo
leo hii ngoja nikwambie. Tungemchukua Mpanzu. Tungemchukua Mpanzu. Wewe kwa haraka haraka kama mwandishi tuambie angechukua namba ya nani Mpanzu?
Kipindi kile mnamhitaji amkuangalia hilo.
Ah, tulikuwa tunamhitaji Mohamed Hussein. Mpanzu si tumchukue wani? Hana mchango wote kwenye ligi. Hana mchango wote. Yanga leo hii tuanze kufuga walemavu kwenye klabu yetu.
Yamekuwa hayo.
Ndio hivyo, ndio kweli. Onyesha mimi kama nilikuwa na nani hivyo nilikuwa na watega. Siwezi mimi kusema kwamba eti klabu kubwa na yani sasa hivi nayo shindana. Yani leo hii tunatafuta kufikia level ya National League. Tuanze kumtafuta Mpanzu.
Yanga mnatafuta level ya national.
Yes.
Kwa timu hii unga unga mwana.
We, unga unga ya mwana ya nani?
Sinaonekana Yanga mbovu.
Ngoja, ngoja, nani anaongoza ligi?
Young Africans.
Nani anaongoza kwa magoli mengi?
Yanga.
Nani amefungwa magoli machache?
Yanga.
Unasemaje unga unga mwana?
Unafurahishwa na performance ya Young Africans?
Mimi nafurahishwa nayo.
Unafurahishwa?
Eh. Timu yoyote inavyocheza inahitaji namba ya matokeo. Kama timu haipati namba ya matokeo haina maana. Yes.
Wewe ndio ulikuwa unalalamika mara baada ya mchezo wa Mtibwa Sugar kumalizika na ukasema kwamba viongozi waangalie tathmini yao kuhusiana na kocha pia.
Swala la kocha ni jingine. Swala la timu ni jingine. Umenielewa? Swala la kocha ni jingine, swala la timu ni swala jingine. Swala la kocha kila mtu anaweza kaangalia kwa wakati wake. Mimi nilisema kwa maoni yangu, kwa mapendekezo yangu, huenda mwalimu timu imemshinda. Timu inaweza ikawa ni kubwa kuliko nini? Wachezaji. Sikusema timu ya Yanga iko na poor performance, is never. Ingekuwa na poor performance leo tusingezungumza inaongoza ligi, inaongoza kwa ufungaji, pia imeruhusu magoli machache. Tusingezungumza. Lakini swala la mwalimu ni uongozi. Yaani unajua katika vitu, katika timu wachezaji kuna awamu hizi, dirisha kubwa na dirisha dogo. Dirisha kubwa limeisha, dirisha dogo limeisha. Tunasubiri dirisha kubwa kufanya marekebisho tulipokosea ya msimu huu. Lakini mwalimu hana msimu. Kusema tunasubiri msimu mdogo, dirisha kubwa si dirisha dogo. Leo anaweza kasaini leo, kesho akaondolewa. Kwa ni maamuzi ya viongozi. Kama wataona mwalimu kila anachopeleka, ripoti anayopeleka, kama viongozi wanalizishwa nayo, is okay, ni wao.
Turudi kwako binafsi. Unafurahishwa na Pedro namna ambavyo tukiangalia hizi mechi tatu za mwisho na matokeo mliyopata?
Mimi binafsi naweza nikasema ataondoka tu.
Eh?
Ataondoka.
Yaani kivipi unamaanisha?
Mimi performance kiwango chake, mbinu zake sijazikubali. Mimi Uchebe Yanga. Naomba mnielewe. Mimi Uchebe Yanga sijakubaliana na mbinu zake. Kuna vitu ambavyo naona labda nimekalilishwa vibaya kwa mfumo ambao Yanga ilikuwa inacheza misimu minne na sasa hivi naweza nikasema kwa mwalimu huyu hapana. Umenielewa? Anaweza kaleta wasiwasi kubwa. Leo hii tunavyozungumza da Young Africans performance yake inavyokuwa uwanjani, tunaweza tukapata goli la mapema, lakini huwezi kushangilia, unasubiri mpaka dakika 90 zikamilike ndio usimame ushangilie baada ya mwamuzi kupuliza filimbi. Lakini tunachokuja kuangalia yeye, narudia tena, inawezekana kwa wakati mwingine nilisema Mwalimu huwa anahukumiwa na matokeo mabaya. Mwalimu hahukumiwi kwa namba anazoziofa anayoiofa timu. Leo hii Yanga tunavyozungumza ni timu ambayo inapambania ubingwa, inataka kulinda heshima yake ya makombe ambayo imeshinda mara 4 mfululizo. Inalindaje kama inaenda kutafuta sare? Inalindaje kama mpinzani wake anayemfukuzia ana uwezo kukompiti na wewe hata mara mbili ya kile unachokiofa? Kwa lazima tuangalie wapi tunafeli. Wakati huu wa international break tunaupa uongozi kazi, watathimini Yanga wapi imekosea na wapi iboreshe. Turudi kuanzia tarehe 4 mwezi wa 4, turudi tukiwa bora zaidi, sio tena turudi kuanza kuangalia mpinzani anakuja vipi.
Wanasema muda mwingine ukweli huwa unasaidia, na watu ambao mnatakiwa kuitibu Young Africans ni nyinyi mashabiki. Kusema ukweli mtapeleka ujumbe kwa viongozi, lakini msiposema ukweli pengine mnaendelea kufuga tatizo. Mnapaswa kusema Young Africans mlifeli pia kwenye usajili.
Kwenye sajili mimi sijafeli. Umenielewa? Kwenye sajili mimi nasema sijafeli. Kuna timu gani ambayo unaweza kusema imefanya usajili bora kuzidi Yanga? Timu gani? Tukubaliane hapo. Timu ipi ambayo imefanya usajili bora kuzidi Yanga? Tukubaliane hapa sasa hivi.
Simba
imefanya usajili gani bora?
Kwa sababu hivi sasa wewe unaonekana wachezaji wamepata majeraha, waliobakia kupata matokeo imekuwa ngumu.
Ngoja niwaambie. Ngoja niwaambie. Yanga na majeruhi si chini ya wachezaji 7. Umenielewa? Ina majeruhi wachezaji si chini ya wachezaji 7. Leo hii unavyosema kwamba tujaribu kuangalia kwamba Yanga tuizungumze kwenye majeruhi, Yanga tuzungumze kwenye usajili.
Tuzungumze na kwenye usajili.
Kama ni usajili, usajili wangu nalipa.
Wakina Buba wanalipa?
Buba mpaka leo tunavyozungumza na magoli mangapi? Buba mpaka leo tunavyozungumza na magoli mangapi? Mchezaji ni namba anayoofa kwenye timu. Buba leo mpaka tunazungumza amecheza si chini wastani wa michezo 5, sio? Ana goli 3. Usajili mbaya?
Kwa si haba.
Usajili mbaya? Mechi 5 goli 3. Bado ana assist wastani wa goli 4. Katika mechi 5 anakofa goli 4, ni usajili mbaya? Ni swala la muda. Ni swala la mwalimu kuonyesha kwamba huyu coach ni mchezaji ni mzuri. Ni kumwofa, kumwandaa katika mchezo. Umeelewa? Kwa ndio maana nasema hakuna usajili ambao Yanga tunaweza kusema tumefanya mbaya. Ila tu ni mazingira, labda tuseme kila coach, kila mchezaji anakokuwa anatoka anapokuja kwenye timu nyingine anakutana na falsafa nyingine. Je, yule mwalimu ana falsafa ambayo inaendana na hao wachezaji? Ndio tunachokuja kuhoji. Leo hii kama wana Yanga tunazungumza mapungufu tunayoona kwa mwalimu. Hatuzungumzi mapungufu ya kusema timu labda si na nini. Umeelewa? Even if kuna sababu ambazo tunaweza tukakaa watu tukajaribu kuangalia, labda mwalimu pia hajapewa muda wa kutosha. Is okay, sawa, lakini unajua kuna wakati hatuhitaji kusema Uchebe umependeza kama